Ikiwa bado tunakuletea update kutokea mahakamani, basi nyingine hii kufikie ni kwamba kesi ya uchochezi inayowakabili vigogo wa Chadema imeshindwa kuendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokana na mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kudaiwa kuwa bado afya yake si nzuri na anatakiwa kuonana na daktari. Mbowe ambaye wiki iliyopita ilielezwa kuwa aliugua na kulazwa katika hospitali ya Agha Khan, jana alifika mahakamani hapo, lakini kupitia wakili wake Peter Kibatala ameeleza kuwa bado Mbowe hayupo vizuri kiafya na anahitaji kuonana na daktari kwa ajili ya uangalizi wa afya yake. Akijibu hoja hiyo, mkurugenzi msaidizi wa mashtaka Joseph Upande amedai kuwa Novemba 22 mwaka huu waliambiwa mshtakiwa Mbowe ametolewa hospitali na Novemba 26 mwaka huu kesi hiyo ikaahirishwa kutokana na mshtakiwa huyo kutojisikia vizuri. Katika nukuu yake, wakili huyo ameeleza mahakama kuwa inashangaza leo jana mnakuja tena na hoja hiyo kwamba mshtakiwa anatakiwa kuonana na daktari. Hayo yalitakiwa kusemwa tarehe tuliyokuwa tunaahirisha kesi. Hivyo hoja hiyo imepitwa na wakati, kwani Novemba 27 mwaka huu nimemwona Mbowe akiendelea na kazi zake za chama kama kawaida. Baada ya kusikiliza hoja hizo za pande zote mbili, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba anayesikiliza kesi hiyo amesema kuwa wanatakiwa kuwa makini na kesi hiyo, kwani wasipofanya hivyo watajikuta wanaahirisha shauri hilo kila mara na haitaweza kumalizika. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kuwa nawaomba tuwe serious, kwani kesi hii ipo hapa mahakamani muda mrefu, inapaswa kuisha, lakini washtakiwa wengine wanatoka maeneo mbalimbali ya hapa nchini. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo kwa siku ya jana na leo, ambapo itaendelea kama kawaida, itakuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni naibu katibu mkuu wa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine akiwa ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi pamoja na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani Mikandaba.